Kuna mambo matano au sita hayo Mwenyezi Mungu anasema usiku mchana, hayupo yoyote anayeyajua, hata akisoma kupindukia. Kwanza, hakuna anayejua kiyama. Allahu indahu ilmu saa, la kwanza, Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi wa siku ya kiyama kikolini. Allahu indahu ilmu saa, la kwanza hilo. La pili, wa yunazzilu lghaitha, ghaith, na yeye ndo anateremsha ghaith. Kiarabu kuna ghaith na kuna matar. Ghaith ni kule kwenye shina lake, ndio huko pasipojulikana. Matar ni hiyo tunaiona tayari. Kwa mwenye kuleta ghaith ambayo ndio inaleta wokovu ni nani? Ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo anajua inakuja lini na ndiyo anaiteremsha. Katumia neno wayunazzilu. Ghaithi ipo kule, maji yale yapo hivi sasa tuko hapa, hiyo mvua ipo inasafirishwa, tuna upepo kama tutakavyoona, inaweza kwenda mpaka mashariki, ikatoka ikienda mashariki ya kaskazini, ikaenda magharibi, magharibi inaweza kwenda magharibi ya kusini, kusini ya namna hiyo. Lakini haya njoo hayupo. Tumeelewana eh? Sisi tunaweza kuvuna mvua ishateremshwa sasa, tunaivuna tukaiweka katika mabeseni, tukaiweka katika mabwawa, tunaweza kuvuna. Lakini sasa teremka, wanaosafiri wanajua wanakutana na maji mengi huko juu, lakini hapo tu alioyashika hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yameshikwa, hayateremki. Mungu mwenyewe akitaka anayaamrisha yanateremka. Hamna daktari wala profesa anayeweza kuteremsha mvua, na aya hii itabaki mpaka siku ya Kiyama. Na maana ya kuja kwa fiilu mudhari ni kwamba kuna mvua nyingi tu mbele huko ipo. Angesema Allahu indahu ilmu saa wa nazzala wa yunazzilu. Na kwa nini ametumia yunazzilu? Ataiteremsha kidogo kidogo mpaka siku yake ikifika. Wizani wa faala, moja katika maana zake ni kuja kitu shay'an fa shay'an, kuja kitu kidogo kidogo. Wa yunazzilu, nazzala yunazzilu tanzila, allama yuallimu. Tunatulia kidogo, maana angeweza kusema Allahu indahu ilmu saa wa yunzilu al-ghaitha, angesema wa yuna njoo kule bondeni tusomeshane kidogo. Wa yunazzilu, maanake anaiteremsha kidogo kidogo kwa kiasi atakacho. Kwa hiyo bado iko nyingi sana, na atafanya zoezi hilo Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Na huko tena ndo anaiachia yote, mnazama mtakao kuwepo. Tumswalie Mtume Muhammad. Hilo la ngapi? La pili. La kwanza Allahu indahu, la pili wa yunazzilu lghaith, ya tatu wayarhamu ma fil arham, na anajua vilivyomo matumboni. Katumia neno ma, wayalamu ma, hakusema wayalamu man fil arhami. Angesema wayalamu man, manake anamjua aliyomo tumboni, anamjua. Akisema anavijua vyote, inaingia na huyo mtu na vyake peke yake. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Vilivyomo matumboni, utumbo, figo, mimba, homa ya maini. Leo kuna kitu kinaitwa ultrasound. Mwanamke akiwa mjamzito anapakwa ile dawa alafu anapigwa ultrasound, ina uwezo kugundua tu ni mtoto wa kiume au wa kike. Inaweza kujitahidi kwamba atakuja anaumwa kifafa, lakini haimalizi. Ultrasound haina uwezo wa kujua mtoto huyu wa kiume lakini ataishi siku ngapi duniani. Haiwezi ikajua mtoto huyu wa kiume kwa mfano atakuwa bubu au anasema. Haiwezi kujua ultrasound mtoto huyu huku tumboni atakula nini akizaliwa, atakuwa raisi au mchimba kisima au shekhe kama Walidi au nani. Ultrasound hivi. Atavaa nguo ngapi, atamuoa nani, na yeye huyu atazaa watoto wangapi, na kifo chake kitakuwa wapi. Allahu peke yake ndo anajua kilichomo matumboni kwa mjumuiko wake wote, sio mwanamme na mwanamke tu. Ultrasound haiwezi kujua kama huyu mtoto akizaliwa baada ya miaka fulani atakuwa na uwaraza swallow, au atakuwa mjeuri, au atacheza mpira, au hivyo. Ultrasound hiyo la ngapi hilo? La tatu. La kwanza Allahu indahu ilmu kiyama. Cha pili wa yunazzilu, na anaiteremsha mvua kidogo kidogo mpaka siku ya kiyama peke yake. Na cha tatu wa ya'lamu. Cha nne wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na hamna yoyote anayejua atachuma nini kesho. Hata msomi, hata mimi, hata wewe, yani kesho utachuma. Na ya subhanallah, kesho sio kwa maana ya kesho baada ya mzunguko wa masaa 24. Ukiona ghadan katika Qur'ani ni kila sekunde inayokukabili mbele, ishakuwa ghadan, kesho. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 33 pale naona. Je, 34 na 35 kitatokea nini hapa? Hakuna anayejua. Unahisi tu na kutaraji tu. Tumeelewana? Kuhisi ipo na sio kama kujua kwenyewe eti kesho juma ngapi. Hiyo watu wote tunajua. Kuna nini hivyo? Ukitoka hapa sasa hivi utakutana na nini hapa barabarani au humu humu? Na ingekuwa watu wanajua hivyo, tungeokoka na mambo mengi sana. Huwezi kujua. Al-abdu fi tafkiri warabbu fi tadbiri, wenyewe wanasema hivyo. Mja yeye anafikiri tu, anawaza tu, kesho nitakwenda darasani, lakini hakika ya uwepo wake hapo darasani hana, isipokuwa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua. Tumetaja vitu vingapi? Vitatu, eh? Cha kwanza kiyama, cha pili mvua, cha tatu anajua ma fil arham, cha nne hakuna mtu anayejua kesho, eh? Tukatoka pale tukasema wapo watu wanaopewa ilhamu, sawa. Cha nne na cha tano ndio babu kubwa, hata wewe mwenyewe utanikubalia, eh? Wama tadru nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna anayejua atakufa wapi. Kufa anajua nitakufa, lakini nitakufa wapi na vipi? Je, nitakufa Bagamoyo? Nitakufa Dar?
Nitakufa Kondoa, nitakufa Mbeya, nitakufa Maka na Madina, Mungu anijalie mimi nife huko. Ujui, hakuna mtu anajua nitakufa wapi. Na hiyo yote ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutojua utakufa lini na wapi ni nini? Na laiti tungekuwa tunajua lini tunakufa na wapi, asingenyenepa hata mmoja hapa, na asingeweza kula hata mmoja, asingeweza kuoa na kuzaa hata mmoja. Nadhani pia kukoga tusingekoga. Unakoga, nakoga nini na mimi kesho ninakufa.
Sheikh Steve, inna tabiba lahu ilmu yadullu bihi idha kana lilmar'i ayyam ta'khir wa idha mantahat ayyam mihnatihi
Yadullu bihi idha kana hata hara tabibu wa khanatul msalim.
la takhir. Msalini Muhammad, bado msalini Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Msalini Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anatukumbusha maneno ya Imam Shafi, anasema hata daktari anaitwa bingwa, kwamba huyu daktari ni bingwa ni pale tu anapokuwa mgonjwa bado ana umri na maisha marefu, ndio dokta bingwa huyu. Huyu hajaandikiwa nini kufa. Lakini siku umri ukisha, wa kwanza kuchanganyikiwa daktari, na sometimes zile zile dozi anamuongozea yeye amuue. Asante bwana Luzengo leo kakasirika. Tumuombeni Mungu sana aache yale mambo yake.
Takbir.
Sasa ukimuona ona Luzengo anapita pita kule kwenye taarabu zake, unaweza kusema ah, huyu. Lakini iko siku inshallah atakaa safi. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo jambo la mwisho, hakuna mtu anajua atakufa wapi, maanake lini. Sawa, labda kwa ilhamu, kwa tumerudia tena, kwa kama hii mifano tuliokusha itoa hii. Mwingine anakwambia kabisa, bwana nishakaa mjini sana, anawaambia watoto wake, naomba sasa mniruhusu wanangu nirudi kwetu. Ah, baba hapa mjini, ah, naomba tu nirudi. Ilham. Sawa eh? Mwenyezi Mungu na sisi atupe ilhamu. Ukiwa na ilhamu kidogo vizuri unapata kujipanga. Sawa? Unatoka bwana au ndio unaenda kufa? Naogopa. Eh? Ah, nenda basi, nenda. Nenda kaka, nenda. Maana hii iliwahi kunitokea siku moja na rafiki yangu Haruni. Haruni yule pale, tulikwenda sehemu sihitaji, lakini maeneo ya huku karibu na Bagamoyo tulikwenda harusini. Sasa harusi, kama unajua harusi zetu za Kiswahili kuna kuwa na programu ya mawaidha eh? Ikafika pala mimi nikawa natoa mawaidha. Akasimama mtu kama hivyo akawa ananiambia, ah, sasa mimi nikanajua bwana unatuchelewesha. Mimi natoa mawaidha. Basi mwisho mimi akanikera yule mtu. Nikasema asalamu alaykum warahmatullah, nikakaa. Lakini wakati anafanya kitu kile watu wengi walifanyaje? Walimuona. Mmoja Bwana Hamidi Mchangie, ndugu yake Swaleh King, anakumbuka hichi kisa mpaka leo. Basi tukaacha pale mawaidha, tukasoma kiamu, kaja wakati tukapiga mpunga, tukala, tukaagana, bwana harusi akachukua mke wake, sisi tukaondoka. Wakati ule natumia gari ya Haruni. Haruni alikuwa na gari hiyo kama kibiriti na milango miwili tu. Mungu akulipe kila la kheri, alikuwa anatusaidia bwana. Milango hiyo na mnaingia watu hao. Sijui aliachiwa na nani ile gari. Basi tunarudi, tunafika pale, ndio panaitwaje pale? Kunduchi, kona ya Kunduchi unaingia kona pale traffic light. Bwana Imidi ananipigia simu, Shekhe, vipi? Yule bwana alikuwa anakuonyesha saa kafa. La haula. Unajua pale mimi nilikuwa sikumuelewa. Nilikuwa najua unatuchelewesha kula, kumbe maliza karibu ninakufa.
Umeelewa mzee? Unanisikiliza au unatikisa kichwa? Wa ma tadiri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadiri nafsun bi ayi ardhin. Mtu wajui kesho anachuma nini, anapata nini, zuri au baya, lakini hakuna anayejua anakufa lini, wapi. Basi hayo ni mambo matano, hatokei mtu mwingine anajua. Nimeona nianzishe hayo ili tuzipate vizuri hizi aya zetu za leo, tutazisoma neno kwa neno, tumafuhumu ndo hayo hayo.